I want to tackle with you a small topic known as lift up a standard for the people of God, or lift up a standard for the people. Inua kiwango chako. Yesterday we learned, for those who are not here, we learned about being yourself. In the evening, I'll be talking about mind controlling. What is controlling your mind? If it is possible, even the teaching staff and the non-teaching staff, let them come and learn the mind controlling. This is very important. You can just close the door. I don't want everything doing it, this and that. I beg that you close that window. I don't want the flashing of the wind. We only want to have one meeting. And for your information, apart from what we'll be talking in the evening, I'm also married. I'm married. I have a big family, just as the way it is. Yes, that big family, it involves the family of the Abs. I have also a beautiful, beautiful sweet banana. Hiyo ni jina yangu. She's your mom. If that is his age, our pastor, si alituambia age yake, then mimi niko mbele yake kidogo. So utajijazia wewe mwenyewe. So those girls ambao wanadhani ya kwamba you are old enough na unataka kukuja alafu ujidependekeze kwamba niko na mrembo. Na si mnaona ni mrembo, wanaume si mnaona kweli ni mrembo? Kama unataka si utafute wako aliyesoma, hata yeye amesoma na ni mwalimu. Ah, ndio mrembo tu, siongei juu ya mwingine. Na ninaposema niko na mtoto hata wa secondary niko naye. Si ndio huyo? Na the rest of these two guys, they are in a certain academy hapo nyumbani. Hawa wengine wanachunga boma. Tukitoka wote, huyo akienda shule, huyo ako secondary, hao wengine wakienda shule, wale wengine wanabaki kuchunga boma. Bwana asifiwe. Isaiah, the book of Isaiah chapter 62 verses number 10. The Bible in the King James Version goes like this. Go through the gates. Prepare ye the way of the people. Cast up the highway and gather up the stone. Lift up the standard for the people. That's according to King James Version. Whichever version is. My topic today is lift up the standard for the people. What standard are you living in? I was telling my pastor, I've graduated, my standard iko kando kidogo na wale wamezoea. And then I'm seeing people here are not going with the standard. Kama hauna kama hii yangu, si uvae necktie hata uzoee. Mwingine hata hajui kuvaa necktie. Ask my friend, I took him one day to a place, akaniambia sivai necktie kwa sababu alikuwa amekaa kama wewe. Alikuwa amezoea kuvaa necktie kwa shule. Wewe ndio naongea juu yako, wewe hujavaa necktie. Sasa unamuona na hata ule hajavaa shati ako na t-shirt. Na sasa atavalia necktie wapi? So I told him, we are now going today to a very special place. And then he told me, twende. Nikamwambia, There are lots of neckties in my house. Put some neckties. Put on a necktie. And then he was telling me, I'm talking about that pastor you are seeing there. Akaniambia sivai necktie. Siwezi na siwezi vaa necktie. Nikamwambia, then go to the local church, worship there. I'm not taking you. You don't know where I was going? I was going to Manyani Maximum Prison to preach there. And then he told me, siendi, sivai necktie. Nikamwambia, then you are not working with me. And then he told me, are you serious? And I told him, yes, I'm quite serious. Then he had to forcefully learn how to put necktie. And that's why he's putting necktie today. Kuanzia siku hiyo akajua, oh, there are places. Wewe kaa tu hutaki kujifunza hata kuvaa kufunga necktie. Anzia kwa kufunga hapa necktie, ugraduate, uanze kufunga kwa mkono, and then ukifika my standard, unaweka tu kwa shingo alafu unafunga. Unfortunately, sijaamua kuvaa leo because I was teaching on this topic. Raise up a standard for the people. The way you dress, the way you are talking, the way even you are handling people shows your standard is higher. Lift up the standard for them. Yes, have you lifted up your standard? That is what we are today.
But allow me to go back to Eden and ask God, how was your standard? Was your standard too good or too high? No. The book of Genesis, chapter number 1, verses 26 up to 27, where the Bible, read your own. Kwani lazima niwaandikie kila kitu? Hapana, read your own. Where the Bible says, and God said, I'm quoting from King James Version, let us make man in our own image, after our own likeness. Verses 27, in the image of God, he made him male and female. He created them. So we are created in the image of God. Be it a man, be it a woman, we are all created in the image of God. Can you turn to your neighbor and tell him, you look like God? Yaani hatuwezi ambia madam anakaa kama Mungu jameni. Mwanafunzi, don't fear. I am the one saying it, not you. Just report what I am saying and tell madam, you look like God. Amen. Madam namwambia amen. Yes, you look like God. So that is God's standard. Very high. You actually resemble yourself like God. Yes, you have a flat nose, you have a wide nose, you have a tall ear, you have a big ears, wide ears, you have a tall neck, you have a crippled neck. You look like God. Why? Because God made you in his image. In the five faculties, you look like God. In the creation, man was created to look like God. Intellectually, physically, spiritually. What am I saying? Morally, spiritually, intellectually, physically, and psychologically, you looked like God. But wait a minute, what happened? You look like God, who said, let there be light, and there was light. And here, you can't even tell a small headache, go away. And you just say, okay, utaniombea, sikuja shule madam, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na kichwa. You can't tell a simple headache, go away. And you are created in the image of God. What actually happened? King David also understand the same thing. In the book of Psalms 139 verses 14, he concludes by saying, I am fearfully and wonderfully made. Oh, so you also know that? Yes. And David said, and my soul knows it so well. That's what your Bible says. And actually you also have said it, that we look exactly like God. That is the standard that God made us. Men and women sinned. That is where the problem came. Where did we lose our glory? Back there in the Garden of Eden, when the devil in the form of a serpent came and lied to a first woman. I really wonder, why the woman? Up to today, if you want to destroy men, go through ladies. I was telling some other people in the town that if all these women who are doing harlotry and those who are selling in bars today repent, there will be no drunkard man. Mwalimu, are you aware of that? Yani, let me put it in a simpler language. Wanawake wote duniani wakiokoka, hata barmaids waokoke, na makahaba ama virukanjia waokoke, wanaume wote wataacha ulevi na waokoke. Whether you like it or you, when we sinned through our first parents, everything went wrong and we lost the glory, the standard of God. Actually, in the book of Exodus chapter number 20, reading from verses 3 through 17, what we read in the morning, God had to give us the standards that he required us to follow. He wanted us to go back to those standards, to live up to the expectation that he created us. In the book of Genesis chapter 2 verses number 17, God had to set standards by telling man not to eat of the tree of knowledge and evil. Shida ni kwamba wengine wanapoambiwa wasome, hamsomi. Si mtasoma baadaye. I want to save my time. So, the problem with hearing is this. I want three people in front as my teaching aid. Three people volunteering. Whether you are a teacher, whether you are a student, three people. Yeah, they are even more than enough. No, Johnny, Johnny, why did you wake up? Come, come. This is part of sermon.
Wewe tosha tu keti. Sasa, yeah, this is good. Two teachers, two students. Naomba uwachukue tu mpaka pale mahali hawanioni hapa. Wasimame hapo na ufunge mlango, ukae hapo, nitakuita. Si mtoke jameni. Wenda tu mahali wenda wachukue pale tu juu kidogo. Hapo juu, wachukue pale juu, wasinione. Hapo juu. Hapo hapo, wanataka kunisikia. Wasimame mahali huko. Good. Hawatapitwa na chochote. Look at me very carefully. Naanza. Nafungua mlango. Sawa? Nafungua mlango. Naingia. Nafunga. Natoa koti. Nimehama. Nimechukua jiko la makaa. Nikatikisa. Nikaweka kando. Nikachota makaa mkono wa kwanza, mkono wa pili. Nikaweka pale kando ikiwaka. Nimemaliza. Tuko pamoja? Nitumie mtu mmoja tafadhali. Mwanafunzi, nitumie mtu mmoja. Haraka haraka tu. Nitumie mtu mmoja. Nitumie mtu mmoja. Wewe ndio unatuma watu. Nitumie mtu mmoja. And you mix. Mwanafunzi akianza mwalimu atafuata like that, like that. Karibu. Harakisha tafadhali. Hamtakosa chochote. Simama hapa. Hata wakisikia haina neno sasa. Simama, simama uniangalie. Just look at me. Chochote nitakachofanya, nitasema ninaanza na nitasema nimemaliza. Chochote nitakacho kuonyesha, wakija, mtu wa kwanza akija akikufuata, utamuonyesha. Uko sawa sawa? Niangalie kwa makini kabisa. Nitasema nimeanza na nitasema nimemaliza. Ndio ujue ninaanzia wapi na namalizia wapi. Sawa sawa? Ninaanza. Nimemaliza. Wa pili aje? Wa pili aje tafadhali. Mtumie mwalimu sasa. Mtumie mwalimu. Mtumie mwalimu tafadhali. Njoo hapa ndugu. Njoo hapa. Simama hapo. Mtumie mwalimu mmoja. Madam ama sir, any can come. Please. Ai, kwani mmekawia tena? Muda wangu naisha tafadhali. Mwalimu simama hapa. Simama hapa. Nataka umwangalie. Chochote atakacho kuonyesha utakuja kumuonyesha anayefuata. Sawa sawa? Na atakwambia ninaanza, utaangalia, ndio akisema nimemaliza utajua ameanzia wapi na akamalizia wapi. Ili ukifuatiwa na mwenzako uje umuonyeshe exactly kile kenye amekuonyesha. Utamwambia nimeanza na utamwambia nimemaliza. Anza. Umesema kwanza umeanza? Rudi kwanza alafu useme nimeanza. Ndio ajue umeanza. Na ukimaliza useme nimemaliza. Silence. Asante. Na nitumie mwanafunzi sasa. Mwanafunzi hapo nje nitumiwe haraka. Haraka haraka nitumiwe. Tafadhali keti madam, songa pale. Umemaliza kazi yako. Mwanafunzi njoo sasa. Simama hapa. Madam anaenda kuonyesha kitu. Atasema ninaanza. Uangalie kwa makini.
Akimaliza utakuja kumwonyesha aliyeko pale nje, sawa sawa? Na utajua vizuri mahali anaanzia, kila kitu atakachofanya utafanya. Akimaliza aseme nimemaliza, sawa sawa, ataketi. Anza. Na umwambie naanza. Silence please. Silence. Asante. Wa mwisho mje naye. Wa mwisho mje naye. Njoo, njoo. Njoo na wa mwisho. Asante, ingia, ingia. Mwalimu simama hapa. Unaweza keti. Asante sana. Unaweza keti. Sasa mwalimu simama hapa. Simama tu hapa. Kuna ndugu anataka kukuonyesha kitu. Excuse me, silence. Ndugu ataonyesha kitu. Atakwambia ninaanza, akuonyeshe kila atafanya. Ni kwa signs, atafanya kwa matendo. Mpaka aseme amemaliza ndio uende utuonyeshe. Sawa sawa? Vile atakuonyesha. Umwambie ninaanza, ukimaliza useme nimemaliza. Kisha atakuja kudemonstrate vile umemuonyesha. The rest of the class keep quiet. Keti mwalimu, tuonyeshe kwa kile ambacho umejifundisha ama umetazama. Utatuambia ninaanza na utuambie nimemaliza ndio tujue umemaliza. Silence please. Silence please, silence, silence. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Raise up a standard for them. God himself knew that if I pass my standards from one generation through another by the word of mouth, it will be distorted. If I tell a human being to do exactly what I'm doing or to write what I'm writing, they will distort it. And that's why God wrote the standards in the piece of stone by his own finger. But when we had failed at the Garden of Eden in Genesis 3 verse 1, we lost everything until today. Even the person I was demonstrating to, Did he do what I did? No. Did the second one do what the first one did? No. Did any one of the four people do what each of the other counterpart were doing? No. So, that is where we lost our standards. Now, I think we can be able to trace back to our steps. What I said for those who are outside, this is what I said. I'm starting. I came from work. I walked. You see me walking? Yes. I opened the door. The first person, did I do that? Yes. I went in. I did this. I closed the door. Here, I removed my coat and then I hung it. I came this side. I took a jiko and then brought it this side and then shaked it. Put it down. And I scooped two handfuls of charcoal. One, and I was bending, two. After doing that, I removed my jiko and placed it aside for it to light. And then I said, I finished. Teacher, the last person. Was there anything related to that? That is where we have lost our standard. We need to trace back to our standard. God set a high standard for the first family, but they conformed to the devil's lies. And they felt so low. This is what we have been doing. And that is why from initial stage, we insisted that you have to write these notes. I insisted on using a projector because I wanted these things to stick in your mind. So that wherever you are walking, whatever you are doing, you will keep remembering that we need to raise our standards. Even in the preaching, we need to raise our standards. Si ile mambo ya kuja unashika Biblia, Bwana anasema mpendane, and then tupende. Pastor anabaki hapa anasema na anahubiri, unafikiri anaangalia mbinguni. Watu, the rest of the team is sleeping. We need to wake up and preach in a flying mode, because in Revelation chapter number 14, verses 6 and 7, the Bible says, and I saw another angel flying in the midst of the air with everlasting gospel. Wow. If the everlasting gospel is being taken in the midst of air, why do we take ours in an analog manner? We need also to move. Raise up your standard. Yes, you have to raise up your standard. After we fell, what happened? All human race are fallen of God's glory. And we are fallen from God's standard as a result of Adam's sins. Because in the book of Romans chapter 5 verse 12, through one man sin entered the world, and sin entered and death through one man to everybody. We are now suffering the consequences of disobedience from God's standard that was set from the beginning because of this guy named Adam and his wife Eve. God knew that we have fallen short of glory. In Romans 3 verses 23, we have fallen short of glory. But through his grace, we are now coming back to God's standard. And that is why God sent us to this place. Yes, the management must have organized that we come, but it is God who appointed us to come and set your standards higher. Yes, what are the standards that have been compromised today in the world? I'll be teaching about four standards. Four standards that have been compromised so far. I'll be talking about the standard of worship. It has been compromised. The worship of God is no longer in truth and in spirit, but worship through emotions. Yani munataka vidumbwe dumbwe. And that's why when I'm talking, sitakagi noises and the people preparing everything. Unahubiri, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapiga piano. Hiyo ni msisimuko. The worship must be spirit and truth. Number two, areas that have been compromised, lifestyle. Our lifestyle has changed, and that is why our pastor was getting us back to our feet. That you need to shun this issue of immorality. And I like the verse that he said, I love it. That was 1 Corinthians 6:18. That was saying, flee, flee immorality. Yani imagine, mnashikana na jamaa, and then wewe ni dem, alafu unakuja unampapasa papasa. We, anaita Mama Rigland. Mama Rigland kwa Kiswahili sijui maana, lakini mimi najua Mama Rigland yani ni galan ya kina mama ya kuwekea mtoto chakula.
Sasa yeye anakuja anaanza kukufanyia hivi. By the way, he told you men have eyes. Let me tell you categorically, where are those eyes? They are everywhere. Kwani mnafikiria mwanaume ako na hii macho peke yake? Ukivaa nguo inakukaza hivi, mwanaume anaiona, anaona panti. Wewe unafikiria anaona peke yake imekazika, anaona vile panti imejichora na wewe hujaona. Men have telescopic eyes. They even have eyes here. Hebu mmepanga laini hivi, mmeguzana, alafu unakuja. Na hiyo tunaita vitu vya kina mama, umekuguzisha hapa. Atajua hiyo si kujaguzwa na mkono. Hata mwanaume ukikuja na matiti zako mwanamke, umeziweka vizuri sasa na zimepigwa check vizuri. Na mjui check wanaume, ni wasichana ndio wanajua. Wamepiga check kabisa, wameipiga check ikakaa mzuri. Ukikuja na mkono wako uguze mwanaume hivi kwa giza totoro, ataiangalia aseme hiyo ni kitu kingine. Ukikuja umguze naye hivi umdunge hivi, anajua hiyo. Saa hiyo bendera inaanza kupanda pole pole. What am I saying? Our lifestyle has been compromised. What about education? It is just the other year that I was witnessing. My wife was inaitwaje hii watu wanaenda kusimamia exam? Nyinyi ndio mnajua walimu. Hii tulisoma kitambo. Hii hawa wanaenda kusimamia. Imagine she was among those who were standing at the door. I don't know if it happened in Nkaroni. Maybe I can ask our able madam. Yani ladies, mko na bahati, mko na principal madam na hamwezi utilize yeye. Imagine. Ukifail ni makosa yako. Imagine you have an able madam like this. Anasema, madam, ile wakati wa exam ya form 4, mliambia watu wanaenda na sandal. Wanaenda kwa exam room na sandal ama na viatu. Huko kwetu waliambiwa wanaenda na sandal. Form 4. Sijui kwa nini nilipouliza mke wangu akasema to avoid watu wasiibe mtihani. Lakini walihama hapo. They are so digital. They have lowered their standards. Yaani mtu ana risk kujaza vitu huko. Mwanafunzi akikaa hivi anafanya mguu hivi. Ati ndio kama ni mwalimu mwanaume anajifanya anaangalia mbinguni ati asiangalie makwapa. Kumbe si makwapa, ni mtihani unataka kuibia. Raise up your standards. Can you look at a lady you next to you and tell her, raise your standards? Shida ni kwamba mwanaume anaambia mwanaume mwingine, na nimesema tena leo. Education sector, we have lowered our standards. I have seen teachers from those big schools and in Nairobi, and I walk around schools. Na mimi huwa naenda between secondary schools and universities. I have seen great things. Even teachers are colliding with the students. It happened at a school that I knew as my friends. A teacher, a head teacher, colliding with others to do cheating for the students. Teachers, raise the standards for the kids. Raise the standard for the people. And then the head teacher is coordinating with one, is it supervisor or invigilator or whatever? Supervisor. Somebody amekaa kwa choo and then anafanya mtihani. Headmaster kazi yake ana coordinate, anaambia ako na simu. Ule akifanya exam anatuma answers, huyu akitumiwa answers anakuja anajifanya anapita pita huko. Wanafunzi wakikuja anamdropia karatasi. Finally, a principal mzima, jamaa mwenye alikuwa kwa choo akifanya exam, alipogundua principal ndio amenyakwa na mwanafunzi mmoja amenyakwa, akaambiwa ni nini, ikagundulika ni a series of things. The guy in toilet had to run for his dear life. He ran, ran, and still running. Msiandike hiyo. Marriage. I'm not talking about marriage. I want to talk about marriage. I want to teach you about spouses and the rest, but I'll talk about marriage in a way that today, you being a student, you will know that you are compromising your future marriage. Let me go one on one to the four topics. Number one is the worship. In the book of John, John chapter number 4, verses 23 and 24, the Bible records in King James Version. But the hour cometh, and now is, when the true, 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 I put that one in bold. When the true worshippers Shall worship the Father in spirit and in truth. Why? For the Father seeketh such to worship him. Why is the Father seeking? Because they are no longer available. I was telling you the other day about a girl in my village. The parent wakes up in the morning and tells the kid, "Susan, prepare, we are going for the church." And then the lady anasema, "Situmiangi church." Compromised. God is seeking people to worship him in truth and in spirit. Yes, because of what? Because God is spirit. And those who worship him must worship in spirit and in truth. Ezekiel 44, verses number 23, the Bible records, "And they shall teach my people." Who? These people of God, whom they have to raise their standard. We must teach you what? They must teach my people to differentiate between the holy and profane, and cause them to discern between the clean and unclean. And that is why when you are coming to the house of the Lord, be clean. Yaani unataka kuvaa ati kwa sababu wewe ni boda, ati kwa sababu wewe ulikuwa jana na necktie, unataka kuja kwa nyumba ya Mungu tu kama mayoyo ni aje? No, raise up your standard. Let the people see the difference between worship and class. Yes, nobody will cane here. You will cane you here. But at the end of the day, Satan will be your friend. Are you raising your standard or you are just lowering your standard? Raise up your standard. Be somebody with a higher standard. Jeremiah chapter 2, verse number 11 to 13. The Bible reads, "Hath a nation changed their gods, which are yet not gods? But my people, yes, the Christians, my people have changed their glory for that which does not profit." What have they done? There is a big, big problem. And that is why God is telling Ezekiel to be astonished. Of what? O ye heavens, and this, and be horrified, horribly afraid. Be ye very desolate, says the Lord. Why? Because for my people have committed two evils. Number one, for they have forsaken me, the fountain of the living waters. And number two, they have hewed. Hew. What is hew? Ni kuchimba. Eh? They have hewed out cisterns, broken cisterns that hold no water. Cisterns ni birika. Si birika ya chai. Kidimbwi, kisima. The Kalenjin calls it what?
Tabaita.
Tabaita. The Maasai call it what? Hapo sasa. The Kisiis call it what? Kisima. It's something like that. At the end of the day, people have forgotten the true fountain, which is God, and they have started digging holes that does not hold water. What am I meaning by these cisterns or these holes that does not have water? What are the broken cisterns? Social media. Instead of going to God, we go to social media. We post and want to know what people are saying about us. Those are broken cisterns. Mediocrity Christians. You don't want to become too much Christians, and you don't want to become a hypocrite. What do you want to be? Hapo katikati. You don't want to be serious Christian, and you don't want to be a sinner. Tuko hapo tu. And that is why I hate the Kalenjin song. Almaarufu, I'll sing it in one word. Kimi kwene tomogelande. Yani we are just sailing there. We are not going to the other side. We are not crossing, and we are not remaining on the other side. We are just hovering around. Oh, those are the broken cisterns. Instead of going to Jesus, una hang hang tu. And that's why unapata jamaa anapiga raundi, anasema napiga raundi tu, ni kuhang tu maraundi hapa. Just hang there. When Jesus comes, you realize you have forgotten the right fountain. Unconverted Christians. You are there in church, you can never be baptized. Ukiulizwa ubatizwe, acha nikule raha kidogo. You are not converted. You must be converted. Those are broken cisterns. Areas that we are confirming. Overnight marriages. Overnight marriages, unaenda unalala kwa kina John. Alafu usiku saa 12 kabla hajapambazuka umeishia kwenyu. Yaani wewe ulikuwa mke. Haukwenda sleepover. Haukwenda utest. Hiyo ni marriage completely. Mbele za Mungu mlioana na yeye. So ukiwa na boyfriend 7, ukiwa na girlfriend 6, Uko na wewe ni mnahitaji ile wameoa wanawake wengi. Wewe ni polygamist. Na wewe ni mwanafunzi wa form 2, na wewe ni polygamist. Uko na yule standard 8 unamjua. Kwani unataka nikwambie jina yake? Si una yeye. Na hata yule mwenye aliingia form 1 juzi si ni girlfriend yako. Na si wewe ni polygamous? Yes, overnight marriages. That's what I'm talking about. Sunday Sabbath. I had people saying happy Sabbath here. And then I had also had somebody also saying, also Sabbath, Sunday is my son. Yeah, those also are broken systems. I also heard about prophets and prophetesses. In my village, just downwhere, somewhere, there is a woman whom they call prophetess. She has a black book, which is not a Bible, but she fools people that's a Bible. But when you go, she has some candles, some black, white, and red curtains all over the place. And then she sings with a what? A bell. And then she says, I'm praying for you. When she starts ululating, she tells you, I've been shown. Your uncle is the one who bewitched you. Bewitching again? Is that Bible? At the end of the day, you'll go out with bad spirits. False prophets. I'll talk about this so much. Let me show you. Women pastors. We only have men pastors, but we can have women preachers, but not pastors who shepherd a church. Those are just broken systems. What am I talking about when I say I'll talk more about prophets and prophetess? These are the people where our youth, unapata ati, I'm getting an E always, wacha nikaombewe. Wewe, as our pastor was saying, kuna vitu vya kuombewa na kuna vitu vya wewe ukemee. Kemea laziness. Unaamka saa 2, alafu unakuja shule unajikokota, unasema leo sijisikii kwenda shule. Ukifika nyumbani, you are on earphones, umejaza kwa masikio, alafu umeshika biology book. Alafu unasema ati ndio sasa inapanda, steam inapanda vizuri wakati unasikiza. Alafu unasikiza. Kwanza hata heri ile yetu. Wewe uliimba wimbo gani? Kina mama yangu aliimba twist. By the way, wewe unafikiria ati unavaa skirt short. Mama yangu mwenyewe aliona age yake wakivaa mini skirt. Na hata yao ilikuwa afadhali kwa sababu ulikuwa unavaa mini skirt alafu unaweka nywele ikue sio imechana, unaweka ikue kubwa inakaa kama afro. Wanaume ulikuwa unavaa long yenye kwa bell bottom, si kama hii yenu ya mwarisho ambayo ni nyembamba hivi. Ati long inaitwa nini? Ati inaitwa fitting. Alikuwa anavaa beli kubwa, alafu kiatu kubwa ilikuwa inaitwa bell bottom. Alafu anaimba twist. Yao ilikuwa at least ulikuwa na dance na mke wako. Wacha ya saa hizi kinaitwa kizazi kipya. Kamati ya juu, kamati ya chini. Alafu saa hii anafanya hivyo, ana study biology na hiyo vitu inafanya hivi. Unaona anafanya hivi. Alafu unaniambia biology inaingia, hati yake nataka kwenda kuombewa. Unaenda unaombewa, shindwe kabisa yenye inakawia. Njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe, njoo ufanyiwe. Is this the kind of prayer you want to go? Work hard. Kuna vitu vingine you have to work hard. Go extra mile. Uliza wazazi, uliza walimu, how do I succeed? And then stop kutembea tunaenda kuombewa. Hai. Unaombewa na wengine and you don't hata know what they mean. Some of them, they don't pray for you. They want to fish something from you. Be very, very cautious. Be very, very cautious. Sasa una reduce volume yangu kwa nini? Unataka tukosane? Usi reduce volume yangu.
Paye cette boule de tes seins. Oh Père Tout-Puissant, je te prie. Oui, que cette boule quitte.
Hapo.
Oh, elle quitte. Elle quitte. Elle quitte. Oh, tu m'avais coincé, moi, frère. Alléluia. Oui, oh, cette boule monte. Cette boule monte. Oh, elle monte.
Worship is under attack. Our worship. Thank you, thank you. I was talking. Sasa tena umeweka volume yangu chini ya hii. Where is it? Yes. I was talking about our worship, which is under attack. It is under attack. The serpent attacked the first worship in the Garden of Eden. When God said, you should not do this, the devil said, you can do this, because when you do it, mtafanana na Mungu.
Sacrifices by Cain and Abel. When Cain and Abel was told, you must offer a lamb. Cain akasema, akadanganywa na shetani akaambiwa, si wewe ni mkulima, majani ni majani, si sadaka ni sadaka. Who told you? Yaani mtu anasema, wacha mimi nifanye ukahaba, alafu nilete sadaka. When God said this, you should do exactly that. Worship was attacked from the Garden of Eden, was attacked by the first family of Cain and Abel. Nebuchadnezzar's golden image in the book of Daniel chapter 3, that was also a form of worship where Satan is attacking the worship and lowering the standards. I remember when you see our forefathers, when they were worshiping God, they were had much reverence. When they came here, unapokuja hapa, ujue kwamba tunataka kwenda mbinguni. Tukikaa pale na kusikiza, we want to go to heaven. Wewe mwanamke, unajua vizuri sana. Walimu na mkaze, madam, there are some things we will talk with these girls, but tell them, if they don't have bras, let them not come to school. Waende wafanye bidii, wasaidike. Mtu unajua vizuri sana hauna, na mwenye ako naye hataki kufunga, anataka ilegee tu ni kama hii. Alafu unakuja vizuri sana, wanaume wameketi hapa, wamekula wakashiba, wakakunywa chai, unakuja kuimba, alafu unataka kutingiza kabisa ifanye hivi. Wanaume, si tulisema tuko na macho, unataka tuone nini? Unasikia wanaume wanasema, hey, na wanapiga makelele, washangilie tumeimba, wakasikia na Mungu anataka kuwaguza. Waliimba wakaona unafanya fanya zaidi hivyo wakafurahi. Look at you. Our worship is under attack. Can you transform these things? Can you change your standards? Wewe, wacha kukaa kama unakuja kufanya fanya vituko. Jesus' temptation, it was just under the attack. Where the devil is coming and telling Jesus, can you convert these stones to be bread? That was attack of the worship. Is the same Satan that is attacking the worship even up to today. When we come to worship, let us reverence God. Let us raise the standards of worship. Yes, class is class, worship is worship. Yes, this is a class, but when we come to worship, treat it as a worship and nothing else. When you go to your churches at home, behave as one who is going to church. Not just as the attender, but a saved Christian. Can you raise your standards? The way you worship, raise your standard. Let the people know. I want to people know that I'm going to church. Yesterday when we were driving, my Bible was just on my what? Dashboard. Let the people, even the soldiers and the rest who are standing around the road, wakitaka kuitisha hongo naambia, huyu jamaa ashabeba kila kitu. Anasema akisimamisha tu, we are going somewhere, jamaa akasimamisha. Habari yenu, nikamwambia mzuri sana. Akaangalia gari hivi, akataka kuangalia sticker ile ya insurance hivi. Akaona msema kweli hapo juu, akaangalia Biblia. Akasema sasa nikiitisha sitaambiwa hongo iko ndani ya Biblia, chukua yote. Akaangalia akasema tu. Yaani ondoka mwaraki. Yes, can you raise your standard? When you are going to church, wacha kubeba Biblia ile inaitwa Backsliders Bible. Ka Backsliders Bible kanakuwa na inaitwa New Testament, Psalms and Proverbs. Alafu nakaficha kwa mfuko, watu wasione, alafu nafanya shati hivi, alafu naenda. When will people know that you are worshiping? Can you raise your standards so that people can know that you believe in that God? Nimeanza kitambo, hata kukuwa nicknamed pastor nilianza kitambo. Why? I wanted people to know. Even when I was in my secondary school, teachers could value that. Hata watu wengine wakitaka kupanga strike kama nini, when things go wrong, wanakuja wanauliza, Jonah, can you come to the office? What really happened? They knew that the right information could only be obtained from Jonah. When things are being done, can you be able to stand? Even right now at my workplace, people can just do anything. Wakubwa wamejaa hapo, kila kitu inafanyika, watu wanaogopa kuna wakubwa, wananyamaza hivi. Lakini inasemekana nani atakayeongoza maombi? Unasikia watu wanasema kwa chini chini, Jonah. Why? Raise up your standards. Let the people know you are there also and you belong to God. Amen. Social media is attacking our worship currently. And that is why we are fond of those who are working. We no longer carry our Bibles to church. We like carrying our phones.
When you are strolling around your Bible, a message comes in. Hatuweki flight mode, ati tunaweka silent ama vibrate. Ndio nikipigiwa simu, unafikiria mtu amepatwa na haja, unaona anaenda haraka hivi. Unafikiria amekazwa na mkojo, kumbe ni kasimu anaenda kupokea. Na saa hizo hapa Mungu ananena na wewe imekupita. Shetani anakuambia endelea kukaza. Mwingine anakuambia, aki nilikuwa nimekumiss tu, nilikuwa nakupigia nikusalimie. Habari ya watoto, habari ya nyumbani. Anakuambia, okay, nilikuwa kwa meeting, nitakupigia kwa sababu umesikia ni salamu. Anakuambia sasa nilikuwa nauliza uliza haraka niko kwa meeting. Utakuja kututembelea lini? Oh. Anakupotezea muda, mahubiri imekupita. Raise up your standard. Raise up your what? Pandemics like this one that came and told people that we no longer congregate in churches. Kina Corona na the rest. All these things. Financial instability. Tunalia Ukraine. Tunalia everything. This thing was planned by the devil just to weaken our faith, to destroy our worship, to lower the standard of our worship. Are we able to stand when these things are? Number two, lifestyle. The book of 1 Timothy chapter 4, number 12. The Bible reads, let no man despise thy youth, but be thou an example to the believers, of the believers, in word, in conversation, in charity. Your Bible can write in love, in spirit, in faith, and in purity. Be an example. Don't do bad things, then you become a lesson, as our brother had just taught us. But be an example. Let me talk about three things here: in conversation, in spirit, and in purity. What do I mean by in conversation? That means in your conduct. The way you are sitting. Yaani unapata mwingine anataka kuja kuketi kiti ya mbele, na ukisha kiti ya mbele unajua pastor yako pale, alafu unaketi skati ni ndogo, alafu unapanua miguu hivi, ama unaniwekea hivi, unanionyesha makwapa, tena nguo yako ni fupi. My friend, I told my wife and my brother, I'm coming home, tunaenda Nkaroni, but sitapita Nkaroni direct. Nitapita niende nyumbani, niende kabisa, nifunue kabisa hiyo mama kabisa. Nikikuja hapa, hata ukifunua mara 20 nimetosheka. So kama uketi vizuri, uketi. Na if you don't keti vizuri, nitakupiga picha, nitakuweka hapa ukuwe teaching aid. Kwani unafikiri hizo picha zingine tunatoaga kwa mitandao, tunaenda tunazichukua, muulize. Tutakuchukua na twende tukufunzia wengine kwamba ni mnakaaga vibaya. Your conduct. Raise up your standard. Ati watu wewe unakaaga tu, mwanamke na kila mwanaume anakuja anakushikashika, anakufinya finya kama hii kitu hii. Mpaka unakuwa maji maji hivi. Can you raise up your standard? Mwanaume akikuja anataka kukuchezea, raise up your standard. I'm sorry kwamba wanaume wengine hawana handkerchief hapa. Raise up your standard, tembea na handkerchief. Alafu na excuse me. Alafu habari. No, raise up your standard, man. If there is a lady sitting next to a man, can you tell her that man, raise your standards? That's good. Raise your standard, man. Tafuta hata handkerchief. Ikizidi bwana, enda kata ile longi ilichoka. Kunja vizuri, nani atajua? Atajua ni longi. Raise up your standard. Yes, in your conduct. Number two, in your conversation, in spirit, in conversion to new life. Raise your standard. If you want to be a Christian, can you become a Christian to the full? Become baptized, be born again, be spirit filled, and raise up your standard. Hello? I said what? Be fully converted and raise up your standard. And finally, in purity. What do I mean? A holy life. Mambo ya kufukuzana na machali na madems iishe. Mambo na kufukuzana na masponye iishe. Raise up a standard as a child of God. Raise up a standard as a child of God. Yes, when I talk about conversation, what do I mean? The way you put yourself. You see? Si wengine, huyu ni wa huyu, ni wa huyu wa mwisho. Huyu wa mwisho ni wa huyu wa mwisho. Huyu ni wa huyu. Raise up a standard. Imagine having a wife like that can be beautiful enough. Si ndio? Yeah. Lakini sasa ukae na mtu ambaye ukitembea njiani unashindwa ni wangapi wamemuona, ni wangapi wamemtamani. Yaani unavaa mwanaume ako na kamwarisho kimekaa hivi. Alafu watu wana introduce, I have a pleasure to introduce my beloved husband. Wewe una introduce jamaa wa mwarisho.
Alafu ni jamaa akisimama anakaa hivi kama ako na rickets. Na kwashiorkor kiasi. Akitembea. I'm saying dress modesty. When I talk about modesty, what do you mean? Within the two ladies, immodest and modest, you can tell who is a wife material and who is a kirukanjia. Mwingine unamleta unapata anafanya vidole hivi, anachonga chonga. Ukimwambia kuna chakula, aki sweetie, nataka tuende hoteli. This type. Raise up the standard in your dressing. This one, unaenda kukula chakula umeitisha hivi, mwingine ameitisha hapo, unasema hata appetite imeisha. Raise up your standard. Vitu vingine uache, utaonyesha jamaa akifika pale. Unatembea kwa nyumba hata kama hauna chochote itakuwa sawa. But don't show us in the street. Raise up your standard. Yes, our brother was just teaching us about this thing. Raise your standard. Ficha, ficha hizo vitu. Ukienda town like Narok and the rest, there is a public toilet known as municipal toilet. Huko unapata uchafu wa aina yoyote na kila mtu anaingia. Unajua ni ya choo ya municipal. Lakini ukienda ile ya private ya mtu, most of us wanaweka choo ndani ya bedroom. So you can't enter ovyo ovyo, ni choo private. Ile ya public anachimba pit latrine pale ya public. Yeye na familia yake wanaingia bed. Sasa wewe hii yako inakaa kwa public, sio ni municipal toilet. Haya, tunafua huko, tunapata wanawake mnakaa hivi. Can you raise your standard? Raise your standard the way you are dressing. Yes, raise up your standard the way you are dressing. Hivyo ndio mnavaa. The other, this is Kenya. Mnaona tu kwa street anachagua nguo pale. Is this the way you are dressing? Raise up your standard. Wanaume tujabaki nyuma. Raise up your standard, guys. Can you raise up your standard? Look at this. Ati wanasema unaenda church. Raise up your standard, guys. Raise up your ladies, raise up your, have a pure life. 1 Thessalonians 4 verses 4, where the Bible reads that every one of you should know how to possess his vessel. The Swahili Union Version puts it this. Ili kila mtu aweze kuutunza, kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. In sanctification and honor. Learn to do these things. Punguza kidogo. Yes, hold your vessel in honor. Do you know why God had to put some organs down there? Angeweka karibu hapa hivi, ni wakati hata saa zingine mnasalimiana, mnahagiana, hiyo vitu inaguswa. Akazificha huko katikati ya miguu so that isifikiwe haraka. Alafu unasema, oh, ati ilikuwa bahati mbaya. Bahati mbaya. Kitambo ifikiwe ilikuwa bahati mbaya. Hapana, you must raise your standards. 1 Corinthians 15:33, do not be deceived. Evil communication, evil company, evil friends corrupt good manners, corrupt good habits. Can you censor your friends? Where are they taking you? Are they taking you to the wrong places? Raise even the standards of your friends. 2 Timothy 2:22. Flee also youthful lust. You have to run. Yaani wewe umelelewa kwa familia ya pombe, ukakuja shule ukaokoka. Alafu unasema ati nilikuwa nimechukua marafiki zangu to the bar, ati wakaninunulia soda. Na kweli historia yenu, damu yako iko na pombe. Alafu unasema sikunywagi. Utakunywa at the end of the day. There are things that you have to run. Alafu a lady, you a good lady like you. You are here, umefundishwa hii vitu yote. Alafu unaenda pale, mwanaume anakuja, alafu anaanza kukujifanya anakutoa kupe. The Kalenjin anasema anakuja akikatakata kuni, si ndio? Unamwona tu anakuja pole pole. Wewe mwambie niko na kioo nilijiangalia. Anakwambia anataka kukutolea kitabu, mwambie no, nitaenda kujitolea, niko na kioo. Thank you. And don't repeat it again. Ati anakuta wacha, acha mchezo. Wacha. Wacha. Run away. Si unaona hii kitu inaleta? Unaona tu kamsichana kanakuja.
Alafu kanakaa hapa kanafanya miguu hivi na skirt ni fupi. Alafu naambia, sasa mbona unakaa hivyo? Mbona unakaa hivyo? Si wewe uende. Kama hataki kwenda, si wewe uende. Run. Save yourself. Yes. Flee, flee, flee. And follow what? Righteousness, faith, love or charity, peace with them who don't do those bad things, who call upon the name of the Lord from a pure what? Heart. Yes, we have to raise our standards. Live in a pure life. Pure life means Philippians 1:27. Only let your manner of life be worthy of the gospel of Jesus Christ. Is what you are preaching what you are practicing? Is what the Bible teach what you are doing, or you are different? When people come and tell you, shika kidogo, kunywa kidogo. Si unaona hata nimekuwekea kaki kwa glass, hautalewa sana. Ni birthday yangu, ni bash. Si kunywa kidogo. Tell them no. Be able to say what? No. See to me. And be able to stand with those who call upon the name of the Lord. Sasa ukienda unakunywa ati nipotezee mawazo. Unajua teacher wa bio alinikazia. So nataka kutengeneza bio iende vizuri. Unaenda unajifungia kwa keja unakunywa. Kesho tutajua ni wewe ulikunywa. Hatuhitaji kukunywa, tutakuona. When you are doing that, we will see you. A full lady grown up, angalia ujinga. Na tunasema ati ulisoma umefika university. Can you raise your standard? Ladies, raise your standard. Unaweza niambia, oh, ladies ndio walikunywa, kwani wanaume waliachwa wapi?
Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2.
Si ni ya juzi?
Protocol, instruction. Curfew ni saa 2. Curfew ni saa 2.
Yani?
Two of
Yes, raise up your standard. Live alone. Pombe haiendi mahali. Babu, wacha babu yangu. Even my great great grandfather walikunywa lakini hawajaimaliza. Leave alone that. Even from Genesis walikunywa pombe na hawajaimaliza. Ati wacha nikunywe yenye baba yangu hapo. Utakunywa ikukunywe, maisha yako yaharibike. Raise up your standard. Be somebody. Right now, I'm respected where I'm working. Why? I'm a sober man. Unapata tunaketi na wakubwa. Juzi ninapewa appointment letter ati tumekuappoint unaenda kusimamia this and this. Then nikaambiwa sign hapa. Tukaenda tukasimamia interview kubwa. Nikajiona, si mungechagua fulani? Hawa sio sober, wewe ndio sober. Yes, raise up a standard. Even people will recognize who you are. Ukianza kulewalewa hapa, hata hii meno umebrush itaenda ifanane umekuwa ukikula mchanga. Raise up your standard. About that, kuna masponye wanawake wanasema hatujali sura, tunajali pesa. Don't run with your fathers. Yes, and that's why it was good for me to introduce myself that I'm married. Usianze kunifuatafuata. Hatunajua tunataka married men wako na pesa. Hakuna ati alafu unaanza kushika kizee kizee. Can you value yourself? Value yourself, ladies. Can somebody tell our ladies to value themselves? Value yourself, ladies. You are somebody. Olewa na mwanaume ambaye ako na vitu mzuri, mwanaume strong. Hata mwanaume ukienda mahali anakuinua hivi na kukubeba, anasema babe, aka katakufanyia nini? Raise up a standard. These things are happening. Can you raise up your standard? Hello? Raise up your... Munaenda unakiss jamaa ndiye akutolee pesa. Raise up your standard. Wacha kukaa kama omba omba. Omba omba hatutaki, tunataka watu wanaofanya kazi. Angalia madamu kama huyu. Usiomba omba. Akitaka leo anunue smartphone kubwa kama hii ananunua. Akitaka aendeshe gari anaendesha. Sio omba omba. Akinisaidia 10 bob nikanunue. Wacha omba omba. Raise your standards and become somebody. Soma, fanya kazi. Kazi nzuri. Unakuwa principal kama yeye. Raise up your standard, guys. Raise up your standard. Let me talk about education haraka haraka and then I nearly wind up on that thing. Raise up the standard of education. Why? Because God initiated education. And that's why he's saying in Proverbs chapter 1 verse 7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. But who? Fools despise knowledge and instructions. Ati hii masomo inachokesha, kama sio kulazimishwa, you are a fool. If you see somebody anasema hata mimi ninaona hii masomo sitoboi, nataka kuachana naye. Yani magastoi, mwambie you are a fool. Ai, unaambia nani? Na hawa wamesoma, wewe enda waambie wenye wako nyumbani walikataa kuja shuleni. You start with God, and when you start with God, everything is sorted. Let me now tell you, Mwakenya, ni wangapi wanataka kufaulu exam? Let me tell you, become converted, uzaliwe mara ya pili kwa ubatizo, jazwa na Roho Mtakatifu, enda kalia exam. Mungu atakuwa akimulika tu hivi, anakuletea screen kama hii hapa. Wacha kuibaiba alafu ushikwe. Mitihani yako inatokea XXS huko. Enda join with God, enda soma, fanya bidii. Exam zote zikikuja hivi unaandika. When I was in a high institution of learning, hata mimi nilikuwa nafanya vitu kama hiyo. Sikuwa nimejua sana nikiwa secondary. I regretted. Why? Hii kitu sikuijua. And that's why I'm telling you the secret. Unaposhikana na Mungu hivi, Mungu anaye anashikana na wewe hivi. Ukitetea Mungu, Mungu anakutetea. Na utapita bila ubaguzi. Many of my fellow students, tulipokuwa pale, wengi walikuwa referred subjects zingine, wakawa wanarudia, wananiuliza, "Pastor, ulifaulu aje?" Lunch time niko kwa fellowship, wao wako kwa library wanachopi chopi, mimi niko kwa fellowship. Ikifika jioni mimi ninaenda ibada yangu, ninaenda library kidogo, I have time for everything. But walikuwa na chopi chopi, wanaenda wanakunywa weekend, wanaenda bash, hatukushikana. When you start with God, your education is guaranteed. Why? Because even in Deuteronomy 28 verses 13, God says, "I'll make you the head and not the tail. I'll make you on top and not on bottom." Why? When you are joined with God, you will succeed. And those people who are working, if you join with God, you must be elevated. Usifanye ukiwa just a mere teacher for 5 years na umeshikana na Mungu. Then uangalie vizuri ni wapi uliharibika. You must become a principal, you must become a senior teacher, a deputy when you join with God. 5 years imetosha, you graduate to next thing. My principal, you are graduating. Go higher level. Nimegundua you have a loving principal mwenye anapenda Mungu. I love that. Alishika tu hivi microphone kukaribisha wageni, nikasikia aki mko na bahati. I wish I had a principal kama huyu, si kama wangu alikuwa anakunywa. Ningekuwa mbali sana. I just envy you people and you don't see the privilege and you even don't utilize. You have several teachers who love Jesus and they are here to help you. Kwa nini usipate alama ya A? I want people ambao watashikana na Mungu leo. At the end of this year, I expect a clean, clean, clean A in this school. The book of Second Chronicles, chapter 34, verses 22. God is concerned about education. Msifikirie Mungu anataka ati tutaomba. In my secondary school, tulikuwa na wanaume tukiimba, tulikuwa tunajaa hall hivi. Tukiwa huko nyuma, kuna wanaume wanaimba huko nyuma. Hapa hivi kwa anaisema, "Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma." And then the rest of the congregation, "Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma." And those criminals wamejaa huko nyuma na mabesi. Haya, sasa wacha tuimbe kidogo. Bwana Yesu alisema ombeni bila kukoma. Yewe shika. Bwana Yesu alisema. Wewe ndio unaimbisha sasa, mimi ndio wale criminals huko nyuma. Twende.
Bwana Yesu alisema, ombeni bila kukoma.
Haya, ombeni, twende.
Ombeni, ombeni.
Bila kusoma. Bila kusoma. That is not the time. Shikilia Mungu na usome.
Wacha kusoma alafu nasema ati nitaomba tu alafu Mungu ashukishe. He will never. Ikiwa utaenda hivi, Mungu ashukishe A hivi B na hujafanya, ujue yeye si Mungu, huyo ni shetani. Mungu anataka tusome. Second Chronicles chapter 20, 33, 34 verse 22. And Hilkiah, you see, and Hilkiah, and they that the king had appointed. Appointed by the king. Watu gani hawa kwa Biblia? Went to Huldah the prophetess, the woman of Shalem, or the wife of Shallum, the son of Tikvat, the son of Hasra, the keeper of the wardrobe. Now she dwelt in Jerusalem in the college. In what? Na wewe hutaki kufika college, na watu kwa Biblia walifika wapi? Sasa wewe hata utoshi basi na Mungu. Watu walifika college na wewe unataka kuhang katikati kwa sababu unataka kuibia. Raise up your standard. Raise up your standard. This is for hii yenye imefanyika mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa tatu. This I got from you mwezi wa tatu. These are students. Real happening. Si mtandao, huyu msichana alishikwa. That's why I got the picture. You are here. Mnafikiria hatujui hiyo vitu. Siku hizi hatuogopi. Tunatuma wanaume ambao wamezaliwa mara ya pili kama mwalimu pale. Na anakuja akiona unaguzaguza skirt hataki kujua ati kama ulivaa panti ama hukuvaa. Mwanafunzi ni nini unafanya? Anakufunua. Tutakufunua. Wengine watu hatujali. Tunataka kukusaidia upite. Na kama ulikataa Mungu, tutakuonyesha vile mtihani inafanyika. Tunakukansolia mtihani yote, unakuwa useless. Masomo yako inakuwa useless, unakuwa useless. Kama serikali wana appoint learned people. God in the beginning he has knowledge and he wants people to become learned. Wewe Mungu hakutaki, serikali haikutaki, hata community haikutaki. I'm saying when God initiates everything, everything is okay. Paul, the apostle in New Testament, also had a school, a college, for that matter. What does it say? But when divers were hardened unbelievers and believed not, but spake evil of the way before the multitude, he departed and from them and separated the disciples. Sorry, separated the students. Disputing daily in a school of one person called Tyrannus, in a school called Nkaroni. Wow, I love God. He loves his school. Amina. Kama Mungu anapenda shule, sorry. I don't know where it was, whichever. Kama Mungu anapenda shule, serikali inapenda shule, wazazi wako wanapenda shule, ndio wakauza ng'ombe wakulete hapa. Wewe ni nani usipende shule? Kama unashikana na mzazi wako anakubali kulipa fees, unashikana na walimu wanakusomesha, unashikana na Mungu mwenye anapenda shule, utapita hutapita? Then raise your standard. Raise your Yes, don't hate yourself and see them you are, ati mimi ninapata hii tu. Ati acha vile ninaona nitaacha shule. Unapata hii, enda kwa Mungu leo mlilie, mwambie God, today I've decided to change. I am not a candidate of E. Nimekuwa nikifail, but come July marks zangu zitatoka kwa E na zisimame kwanza kwa C, watu waone muko. Alafu next term Mungu ninapanda ninaenda B. Third term Mungu unanisimamisha, nasimama kwa A plane. Raise up a standard. Stop nonsense ya kufuatana na boyfriend na girlfriend. Hata wengine wanataka kuuliza, oh, kwanza hamjanitumia maswali ama mkatumia pastor mwenzangu maswali. Tumeni maswali, lakini utaniuliza, Pastor, is it good to have a boyfriend or a girlfriend in school? Kama boyfriend na girlfriend ni past papers, enda kwa ofisi ya principal akuandikie kama 30. Give them. Kama ni set book, enda uchukue ya English na ya Kiswahili, ya fasihi na ya literature. Enda chukua zote. Usikuwe na moja, kuwa na several kama watakusaidia. Yes. Things mnafanya mkienda huko nje, stop it. Ukiwa pale ushago, wewe mwenye mnaenda day scholars, hawa jamaa wasikudanganye. Let you raise your standard. Wasanze kusumbua, kama unanisalimia nisalimie. Akisisitiza kukaa more than 3 seconds, Toa mkono. Akikataa, piga nduru, usimwambie nitapiga. Wewe amenishika kwa nguvu. That jamaa hatakusalimia tena and you will be safe forever. Raise your standard. Wacha watu wakushikeshike. Wewe ni post. Enda shika mkwaju utembee naye, si mimi. Yes, raise your standard. Unapotembea na wanaume, be very careful. They are not your friends. They have an agenda. Raise up your standard. Wanaume, wacha kushikashika dem, alafu unaanza kuinua bendera za bure. Raise up your standard. Raise up your standard, please. Raise up your standard. Deuteronomy 28 verses 13. And God and the Lord shall make thee the head and not the tail. Thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. Masharti, if you raise your standard, if thou hearken unto the Lord, unto the commandments, yes, unto God's standard. If you hearken them, you will be okay. Which God is commanding you today, and do them. Raise up your standard. I came from this social media about Lenemet newspaper. There was this Cherono. Cherono graduated from Egerton University. That was last year. She was from Mauche village in Njoro, but she was working after attaining a B plus. She was working as a security officer at the watch, at the gate, to earn a living so that she can raise her fees. And finally, Cherono graduated as a graduate. After working as a security officer in Egerton University, usiku anaenda anasoma, mchana ako kwa gate. Iko wapi pass? Can you show me your ID? Ehe, nini nini? Mwishowe she graduated. I also saw this man from the Nation Instagram page. This man, after spending 22 years in primary, finally she graduated in university. You are saying here, and you can even, unafikiria ati ukienda kumaliza form 4 uende uolewe. Shame on you. Raise up your standard. Go to a higher education, and finally raise up your standard. When your organs are ready, it doesn't mean you are ready. Men, when you start having wet dreams, doesn't mean you are ready. Ladies, when you see good breasts and you start experiencing your periods, doesn't mean you are ready to become a woman. You are not. The organs are ready, but you are not. Reason? Because in the book of refuse to be misused and misused, raise up your standard, don't run to marriage. Use parental provision and wait for God's appointed time. Because in the book of Proverbs chapter 19 verses 14, education, houses and riches you receive from your parents. Utilize what your parents are giving you. And the time comes, God will give you a sensible wife. This is not a wife. This is fooling yourself and lowering your standards. When we know that you are this character, hata nikirealize mtoto wangu mnaenda na yeye shule moja, ninahamisha msichana wangu because unaweza mharibu. Because of lowered standards. Raise up your standards and become somebody. If you don't raise up your standards, when others are going to school, you will be carrying a lot of burden because you did not raise your standards. Recently, I saw on our television this something happening. Children between age 10 to 14 were pregnant. This was courtesy of Citizen TV, Teenage Crisis. The leading one was Nairobi County, and also my county, Bomet County, was also on the list. I really wonder. I'm also surprised that also Narok County was counted among those who are leading with teenage pregnancy. Can you raise your standard? Yes, time for raising your standard. Reading the newspaper, People Daily, Wednesday, May 25, Senior Juzi, I found this. These are students, secondary students, students holding their babies during break time at Prestige Academy in Subukia. Unaenda unanyonyesha kwa break, unapeleka mtoto urudishiwe nyumbani ndio usome. Can you raise your standard? Wacha tabia kama hii. Please raise your standard. Alafu uoe, uolewe harusi mzuri, lakini usiolewe na kuwa wabibi wengi. Oa tu harusi nzuri tu. Si kama hii ingine, toa hiyo mbaya, ubaki na harusi nzuri. Siku ikifika, you raise your standard. Hebrews 13 verses 4. Let marriage Be held in honor by all, and their bed undefiled. But the fornicators and adulterers, God will judge you. The book of Ecclesiastes 3 verse 1. To everything there is a season and time for every purpose. Sasa ni time ya lunch, and that's why I want to end up there in a conclusion. So there is time for lunch, there is time for sermon, there is time for afternoon, there is time for sleeping. But also there is season when you are born, when you are doing your school, when you will be working, and when you will be married. Don't mix. You make the time for schooling a time for marriage. It will never go together. Now, on conclusion, raise up your standard. Isaiah chapter 62 verses 10. Raise up your standards and lift up the standard for the people of God. To end there, I'm ending in this manner. Revelation 22 verses 11. Kama unataka kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu. Kama unataka kuwa mbaya, kuwa mbaya. But my counsel is this. If you want to be holy, let you be holy still. And now I'm calling, when I put this song, I'm calling people that I want to see. Those who know they have lowered their standards and they want to raise their standard, march forward. Nasema nini? Kama unajua ya kwamba you have lowered your standards in one way or another, I want to pray for you and you start raising your standards today. Ninapokungojea, sikiliza wimbo ufuatao. Nangojea, I'll pray. So, please, I want to, as we listen this song, march forward. Sitamaliza wimbo. March forward. I want to pray with somebody who want to raise his standard. Just decide. Mimi nimeamua moyoni nataka kuongeza standard yangu. March forward. I'm waiting for you. I want to pray with you. I have a lot of space here. Jaza mbele.
Namwandama mkombozi wangu, naachana na dunia hii, namfuata mkombozi wangu, kanifia mimi msalabani, namwandama mkombozi wangu, naachana na dunia hii, namfuata mkombozi wangu, kanifia mimi msalabani.
Omba nimalize.
Mtakatifu Baba wetu ishie pale patakatifu mbinguni, tunakurudishia wingi wa shukrani kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya uhai, na zaidi hayo Mungu wetu umetuita ili tuweze kubadilisha mienendo yetu, ili Baba wetu maisha yetu yaweze kufaa katika utumishi wako. Wana wako pamoja na binti zako wamekuja mbele zako mchana wa leo wakihitaji uweze kuwaelekeza na wasaidie Mungu wetu, ili Mungu wetu waweze kuonyesha Tabia iliyo bora. Mungu uweze kukaa pamoja nao, uandae kwa ajili ya ufalme wako, wasaidie Mungu wetu ili waweze kufaulu katika maisha yao, ili waweze kufaulu hata katika masomo yao. Muumbaji wetu Mfalme, wabariki na waongoze, hata karo uweze kuwasaidia ili waweze kupata Mungu wetu, ili waendelee na masomo yao. Nasaidia hayo Mungu wetu Kristo wapate kufaulu na furaha yao ipate kutimilika, ili Kristo jina lako lizidi kuinuliwa na kutukuzwa. Muumbaji wetu Mfalme, zidi kukaa pamoja na wazazi wao na walimu wao, uweze kuwabariki. Mungu tuandae zote, tunaomba tukiamini katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.
Let's pray. Our dear loving Father, in the mighty name of Jesus, we have ashamed the devil and marched forward because, Lord, we need you to raise our standards. Father, they have left their seats because they said, we can no longer be ashamed. We want to hold you, Father, and raise our standard in education. To raise our standard in our character, to raise our standard in our dressing, to raise our standard in our morals. Father, as they secure this morning, this midday, Lord, meet them at their very end. Meet them at their very points of need. Meet them at their very needs, Father, spiritually, physically, intellectually, even psychologically.